Ni baadhi ya hatua za wenyeji wakipiga hatua ya serikali kuongezea bei ya bidhaa za petroli hiyo juzi Ijumanne. Katika kaunti ya Migori kwa mfano, wenyeji wamefurika barabarani kuendeleza maandamano ya amani kupiga hatua hiyo.
Governors 47 wa Kenya mzima wako wapi? Wamenyamaza, wananchi wananyanyaswa, hatuna mahali pa kukimbilia. Hapa tu kando tu, hapa nchi ya jirani ya Tanzania, mafuta iko chini ya bei ya Kenya na shilingi 25. Kwani sisi tunaishi wapi?
Jijini Nairobi, katika barabara ya Nairobi kuelekea Thika, magari hayakutembea kama awali. Sio tu kwa wenyeji, bali hata kwa viongozi. Hatua hiyo imezua mjadala katika bunge la Seneti kwa vikao vinavyoendelea, wengi wakipiga hatua hiyo.
Speaker, on this particular issue, much as the Committee on Energy can lead us on the question, such is the matter that you invite the Committee of the Whole to sit through together with EPRA and the Ministry of Energy to come to the floor of this House and explain.
Of this nature on sharp rises is not addressed in March, then the ministry then or EPRA raises fuel in September because they know we are, like Senator Cheruiyot said.
We cannot tax a country to prosperity. We are just killing this country.
Baadaye, naibu wa rais amekashifu hatua hiyo ya mamlaka ya kawi kuongezea wenyeji bei ya bidhaa za petroli, akisema mazungumzo yatafaa kurekebisha hali ilivyo kwa sasa.
Kamati pia ya bunge ya mambo ya energy waketi chini pamoja na waziri watueleze na waeleze Kenya na watoe advice kwa serikali ili tuchukue hatua ambazo itasaidia Wakenya kupunguza hali hii ya kuongezeka kwa mafuta ya petroli ambayo itaongeza yale mambo mengine mengi.
Quinton Musyoka, Undugu TV.